Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba leo tutakuwa katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia zoezi hili ambalo linaendelea leo tarehe 27, zoezi la kupiga kura na kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Jana tuliona pale ukumbini mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio aliombea taifa kwamba amani ikatokee, lakini pia watu wakachague viongozi sahihi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tumefika katika maeneo mbalimbali, tumepita katika vituo mbalimbali vya kupiga kura na tumepata nafasi ya kuzungumza na wapiga kura. Wamezungumza mambo mengi sana kupitia Ukombozi TV. Twende tukatazame maeneo mbalimbali tuliopita hii leo kuzungumza na watu wa Mungu ambao wamejitokeza kupiga kura na kuchagua viongozi kutoka kwa Mungu watakaokwenda kuwaongoza miaka 5 ijayo. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony pamoja na Enoch Kio. Naam, mtazamaji, tunaendelea kama tulivyokuambia kwamba ni hatua kwa hatua kuzungumza na watu mbalimbali. Tunafahamu kwamba leo ni Jumatano na leo ni mapumziko kama alivyotangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba leo watu ametoa mapumziko nchi nzima kutokana pia na shughuli ambayo inafanyika ya kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Niko hapa na wazee wangu. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Ernest Amos Kitomari.
Ndio, Ernest, tayari umeshapiga kura?
Ndio.
Tayari umeshapiga kura. Na hali ikoje katika mtaa wenu huu mara baada ya zoezi hili linaloendelea?
Kweli hali ni nzuri kabisa. Tunakaa hapa kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wetu wa kijiji na wa kitongoji.
Ndio.
Lakini tumepiga, sasa tunangojea matokeo.
Mnangojea matokeo.
Ndio.
Na hali ya usalama ni shwari kabisa, hakuna vurugu yoyote?
Hali ya usalama ni shwari kabisa. Ndio.
Asante sana. Niko hapa pia na mzee mwenza. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina unaitwa nani, labda kutoka wapi?
Naitwa Judi Kalangaili Kitomari.
Ndio.
Ndio.
Tayari umeshapiga kura ama hujashiriki katika zoezi hili?
Bado sijashiriki.
Bado, lakini unatarajia kushiriki. Pengine kwa nini mpaka sasa hivi hujashiriki? Umekaa hapa, labda ni jamu ni kubwa ama bado muda wako unaona hujafika? Maana mwisho ni saa 10.
Bado muda hujafika.
Lakini muda ukifika utaenda kupiga kura.
Ndio.
Karibu sana. Waalike watu watatu kutazama Ukombozi TV popote pale walipo, ndugu jamaa na marafiki wawe.
Naitwa Joken Amoni Kitomari.
Ndio. Tayari umeshapiga kura mzee?
Nimeshapiga.
Na zoezi hili umelionaje katika mtaa wenu leo?
Limeendelea vizuri kwa utaratibu mzuri, hatujaona tatizo lolote
Ndio. Na mnaamini kwamba mtapata kiongozi anayetoka kwa Mungu?
kabisa.
Na yule ambaye umempigia kura ndo unaamini kwamba atashinda?
Naamini hivyo.
Ikitokea labda hajashinda, huyo ulimpigia kura akashinda mwingine, itakuwaje?
Itategemea kwamba ameshinda kwa mazingira gani, kwamba ni kura zilikuwaje au ni nani, lakini tunaamini huyo tulimpigia ndio atapita.
Ndio atapita. Na hapa mpo mmekaa kwamba mnalinda kura ama inakuwaje?
Hapa hatulindi kura, tunasubiri tu matokeo alafu ndio tujue kitu gani kazi gani tumefanya.
Na ikitokea sasa yule mliompigia ambao unaamini atashinda akawa hajashinda, ameshindwa, mtakubali matokeo?
Tutakubali.
Mtakubali matokeo. Asante sana. Naam, asante.